Asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Elvira Michael.
Elvira Michael, Bwana Yesu amekufanyia nini?
Mimi nilikuwa na shida, natafuta kazi, lakini kazi ya permanent ambayo ni either serikalini au kwenye NGOs. Mimi ni engineer.
Wewe ni engineer.
Sasa, yes.
Hebu mpigieni Mungu makofi kwanza kwamba hata kwenye nyumba ya Mungu kuna mainjinia. Haleluya. Ulikuwa unatafuta kazi kwa muda gani engineer wetu?
Kwa muda wa miaka 2
Kwa muda wa miaka 2.
nilikuwa napata kazi lakini za mkataba zinaisha. Ila kwa kipindi hiki Mungu amenibariki, nimepata kazi ya moja kwa moja na nimepewa kituo cha kazi tayari.
Ilikuwaje kwanza ukapata kazi? Hebu tuambie. Mungu amekubarikije? Ilitokea tu au kuna maombi yalifanyika au kuna unabii ulipata?
Yaani kama ni kwa maombi,
Eleza kidogo please. Unajua engineer huwa ni msomi afu hana hofu. Kwa sababu ukimkuta yuko kazini ndio mkali kweli kweli, msije niharibia maisha yangu na kazi yangu, career yangu, si ndio? Haya engineer, eleza sasa kama ni engineer. Twende kazi.
okay. Kama ni kwa maombi, yani nimesali sana. Yani kama ni mifungo nimefunga sana.
Umesali sana.
Ila siku moja nimekuja hapa, wiki 2 zimepita, mama kaita wageni.
Kwa hiyo hebu niambie, kama ni kwa maombi, ulikuwa unaenda kwenye maombi mbalimbali au ulikuwa na maombi yako mwenyewe au ulikuwa na sali mwenyewe?
Muda mwingi nasali mwenyewe. Ndio. Kwa hiyo nimekuja hapa Jumatano, ilikuwa ni tarehe 7. Mama akaniuliza nikuombee nini? Nikamwambia chochote.
Tarehe 7 mwezi wa ngapi mwanangu?
Watano. Nikasema niombee chochote. Akaniambia mbona naona kama hauna kazi, uchumi wako uko chini. Nikamwambia ndio. Kwa hiyo akaniombea kwa habari ya kazi na akaniambia kabla tarehe 7 mwezi wa 6 utakuwa umepata kazi.
Emotion. Mbona nataka kulia? Kwa hiyo baada ya hapo
Baada ya hapo nikaendelea
ile neno kaliamini.
ndio. Na nikaendelea kuliatamia, nikaendelea kuliombea. Na Jumatano iliyofuata tena nikarudi hapa, nikawiwa kutoa shukrani ya ule unabii na nikampa mama shukrani yangu, mama akanikumbatia.
Watu wanapenda kukumbatiwa. Kwa hiyo mama yako alivyokukumbatia ukajisikiaje?
Nilifurahi sana.
Alifurahi sana.
Kuna mtu hadi nilimtambishia.
Na mtu hata kumtambishia akamwambia leo nimekutana mama uso kwa uso.
Basi nikaa naamini ile shukrani yangu mama ataendelea kuniombea na mimi nikaa naendelea kuomba. Nimetoka hapa juzi Ijumaa usiku ndo nikapata barua ya utumishi kwamba nimepangiwa kituo cha kazi, natakiwa kuripoti Ruvuma.
Tarehe ngapi hiyo?
Ilikuwa ni tarehe 15.
Ndio unatakiwa kuripoti lini?
Ndani ya siku 14.
Imagine. Hebu mpigieni Mungu makofi. Hebu mpigieni Mungu wetu makofi. Ametafuta kazi kwa muda wa miaka mingapi kanisa? Lakini kwa neno moja la Eli. Kwa neno moja la nini? Kwamba kabla ya tarehe 7 mwezi wa ngapi utakuwa umepata kazi. Sasa amepata kazi tena permanent. Pigieni Mungu makofi. Binti yangu, unawaambia nini watu ambaye wako mbali na Mungu, wasioamini kwamba Mungu bado anaishi, wasioamini kwamba Mungu bado ana majibu? Unajua kuna watu bado hawaamini kwamba Mungu ana majibu, wanadhani Mungu wa zamani sio Mungu huyu sasa. Unawaambiaje?
Kwa kweli mimi nawashauri watu wamkaribie Mungu. Kwa Mungu kuna furaha, kwa Mungu kuna amani, kwa Mungu kuna majibu. Mungu kweli anajibu. Mimi kwenye familia yetu sikuwa na ndugu wa kunisaidia huko serikalini wala kwamba atanishika mkono, nilikuwa ni Mungu tu. Kwa hiyo bila Mungu sijui kama ningeweza kutoboa.
Kwa hiyo wakati huo miaka 2 ulikuwa unatafuta kazi, lakini ulikuwa umeshapeleka maombi mahali mbalimbali, lakini ulikuwa bado hakuna mtu anayekukumbuka.
Ndio. Nilikuwa naitwa zingine nakosa.
Nilivyokuja hapa nilikuwa nimeshafanya na interview kabisa mbili. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri majibu kama yakitoka ndio au hapana.
Hatimaye ametoka ndio. Pigieni Mungu makofi kwa sababu wema wake. Piga makofi kila mtu.